Way msanii TOMMY FLAVOUR aka Young King kutokea pale KingsMusic Records, moja artist ambaye anafanya poa sana kupitia ngoma yake ya Umukwamo, of course aliyomshirikisha mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni King of Bongo Flavor. Lakini pia speak about ngoma ya Umukwamo ni moja ya kichupa ambacho of course kilipata mapokezi makubwa sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni moja ya ngoma ambayo of course mastaa kibao kutoka kwenye game ya muziki wa Bongo Flava walipokea kwa mikono miwili. So ni moja ya kichupa ambacho of course kina mafanikio makubwa sana kutoka kwa mtu mzima TOMMY FLAVOUR. Sasa siku mbili zilizopita of course kupitia official page ya KingsMusic Records kule Instagram of course waliposti video clip hii ambayo of course unaiona right now of course kwenye screen yako, video ambayo of course inamuonesha mtu mzima TOMMY FLAVOUR aka Young King of course akiimba kionjo cha ngoma fulani. Sasa we don't know kwamba hichi kionjo ambacho mtu mzima TOMMY FLAVOUR of course alikuwa akiimba ni ngoma yake mpya ambayo of course inatarajiwa kutoka siku za hivi karibuni au ni ngoma ya msanii mwingine, na sijakuwekea kionjo hichi uweze kukisikiza direct kwa sababu kutokana na masuala ya copyright issue, kwa sababu of course ili uweze kuposti kionjo kama hichi of course uhakikishe kwamba kina usalama ndani yake, lakini sijaweza kuweka kwa sababu kionjo cha ngoma hii ya mtu mzima TOMMY FLAVOUR kina masuala ya copyright, au sio? Asa bila shaka of course baada ya kuposti of course video clip hii of course kupitia page hiyo ya KingsMusic Records, of course waliandika maneno ambayo yalisomeka kwamba subscribe YouTube channel ya mtu mzima TOMMY FLAVOUR. So bila shaka kutokana na maelezo haya ambayo yalitolewa na uongozi huu wa KingsMusic Records, design fani TOMMY FLAVOUR yupo on fire na muda wowote anaweza akarelease ngoma yake mpya. Lakini pia kama mnafahamu moja ya story ambayo nimekusogezea way back ni kwamba tayari mtu mzima TOMMY FLAVOUR ameingia location kwa ajili ya kuandaa ngoma yake mpya, na director ambaye of course anahusika ndani katika kichupa hichi kipya cha mtu mzima TOMMY FLAVOUR ambacho kinatarajiwa kuachiwa anytime kuanzia hivi sasa ni director Elvis, au sio, kutokea Lockshot, moja director ambaye alihusika katika kutengeneza ngoma video ya Dodo ya mtu mzima Alikiba, lakini pia director ambaye alihusika katika kutengeneza video ya ngoma ya Umukwamo ya mtu mzima TOMMY FLAVOUR aliyomshirikisha mtu mzima Ali Saleh Kiba. So kwa wale mashabiki wa mtu mzima TOMMY FLAVOUR, kaeni mkao wa kula, kwa sababu TOMMY FLAVOUR tayari ameshatuahidi sisi mashabiki kwamba before siku ya kuachia EP yake tayari mkatikati mtu mzima TOMMY FLAVOUR atakuwa yuko mbioni kuachia kazi yake mpya ambayo of course itakuwa kama ikikaribisha EP yake ambayo inatarajiwa kuachiwa ndani ya mwezi huu, na itakuwa ni kama tarehe 19 mwezi huu. So hayo ndo yale ambayo mtu mzima TOMMY FLAVOUR way back alikuwa akituambia kwamba kuna ujio wa EP, ambapo tunaona tangu miezi ya nyuma alikuwa akitaja kwamba kuna ujio wa EP mpya ambayo inatarajiwa kuachiwa, lakini mwisho wa siku tukasubiria tukuona, lakini this time KingsMusic Records wako serious na lakini pia wanataka kuwapa mashabiki zao kile ambacho wanahitaji waweze kukipata, au sio bana? Kwa wewe shabiki wa mtu mzima Tommy, kaeni mkao wa kula, lakini pia kuweni na utayari kupokea mikwaju mipya kutoka kwa mtu mzima TOMMY FLAVOUR, au sio bana? Langu jina naitwa Christboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1, lakini pia usisahau kudondosha maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Bana, bye bye, see you next time.